Of the ways to deal with climate change is to address land degradation and to focus on forestry. So that brings me to my second point, which is on the 10% tree cover. Our experts have told us that to reach 10%, we need to plant at least 2 billion seedlings. And this is why you have been hearing of the 2 billion campaign. We require to do 2 billion to plant 2 billion in the whole country. Not just to plant. Those that have been planted must grow. That is why as a ministry, and when we were walking around tukipanda, nilikuwa namwambia waheshimiwa hapa, siku hizi ni we talk of tree growing, not tree planting.
Huku taifa la Kenya likitarajia kufikia malengo ya kuongeza miti kwa asilimia 10 kote nchini, uharibifu wa mazingira unaendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini, huku mabadiliko ya tabia nchi nayo yakikosa kusaza lolote. Kulingana na mamlaka ya kudhibiti mazingira nchini NEMA, malengo ya kufikia azma hiyo ya kuongeza miti kwa asilimia 10 ikiwa ni kupanda miche takriban bilioni 2 kote nchini na kuhakikisha miche ya miti iliyopandwa miaka ya hapo awali inakuwa kwa njia inayostahili. Katika sehemu nyingi humu nchini, zoezi la uchomaji makaa, ukataji miti bila kupanda nyingine, uchafuzi wa mazingira kati ya masuala mengine yametajwa kuwa kiini haswa cha uharibifu wa mazingira. Kaunti ya Marsabit, eneo bunge la North Horr, uchafuzi wa mazingira ni jambo la kawaida, wafugaji wakiwa na hulka ya kuchoma msitu wa kipekee unaopatikana katika lokesheni ya Badhauri, wadi ya Maikona. Eneo hili ni la kipekee katika eneo bunge la North Horr ambapo kumekuwa na mimea ya aina nyingi, mandhari ya kuvutia pamoja na msitu wa kiasili. Mashirika mbalimbali yanayohusika na mambo ya kutunza mazingira yamelenga eneo hili kwa kiasi cha haja, huku mamlaka ya kusimamia mazingira NEMA ikipanda takriban miche 5,000 katika eneo hili mwezi Novemba mwaka jana, shughuli iliyoongozwa na waziri wa mazingira Keriako Tobiko. Bila shaka ukistaajabu ya Musa siku zote utaona ya Firauni. Cha kushangaza hapa ni kwamba wafugaji wamekuwa na kasumba ya kuchoma msitu huo kila baada ya msimu wa mvua tangu jadi badala ya kuitunza. Ili kukata kiu cha kujua mbivu na mbichi kuhusu ni kwa nini wafugaji hao wanahusika katika kitendo hicho kibovu, nilifululiza hadi katika eneo la Badhauri na ambalo limeathirika zaidi. Hapa kila mmoja akiwa na sababu yake maalum inayopelekea yeye kuendeleza zoezi hilo. Ninazungumza na mzee Mohamed Sharif, mmoja wa wakazi wa eneo hili, anayenaarifu kuwa wafugaji wanadhana kuwa msitu inawapa changamoto katika shughuli ya ufugaji. Wengine wao wakidai kuwa uchomaji wa mazingira hurahisisha ufugaji, kwani vichaka vina wanyamapori na pia inakuwa vigumu kufuatilia mifugo wao wanapochunga. Hili likitajwa pia kupunguza kupe ambao wanasema ni hatari kwa afya ya mifugo wao.
Mimi kwa maoni yangu niliona hao watu wa mifugo wakichoma choma kila wakati, wanachoma sababu ya kwa maoni yao, kwa sense yao ni kama wanachoma kwa sababu ya kichaka, sababu mali wakichunga saa nyingine kichaka zikawa zaidi, wanaona kwamba mali zitapotea kwao, so wanaona ili apate nafasi ya kuona mali ama pengine ku take care of their animal, ndio wanafanya nini? Wanachoma. Na kuna shrub ingine hapo Oriel zinaitwa gurbi kwa lugha yetu hiyo. Sasa ikimea zaidi, hata binadamu hapana anaweza kupita hapo, so hawa ni wa kuhamahama. Sasa wakihama, wakifika sehemu ile mali haiwezi pata malisho mzuri, wakiona mali haipiti, wanafanya nini? Wanaweka moto.
Kwa kweli siku zote kutunza binadamu ni lazima kutunza mazingira. Kwa busara yake mzee Sharif amewaonya wafugaji dhidi ya uadui kwa mazingira. Vilevile anataja uchomaji huo una athari si haba kwa mazingira, binadamu, wadudu wa ardhini na wanyama wa porini, huku akiwashauri wafugaji kuona mbele na kuepukana na hulka hiyo potovu. Anautaja upatikanaji wa mvua wa kutosha, hewa safi, kupunguza mmomonyoko wa ardhi kama tu baadhi ya faida za kutunza mazingira.
Sasa kwa maoni yangu iko na madhara kubwa sana, kwa sababu madhara hiyo sio ya binadamu peke yake, ina madhara ya mali, ina madhara ya mchanga, ina madhara ya afya. Kwa vile sasa hata watu wa wengine wameshasikia kwa training ama pengine kwa radio, sasa wamesikia faida ya miti na hasara yake. Sasa hata watu wale wanachunga mali wanafahamu, lakini sababu mali yao inasumbuka ndio wanaanza kupata space ya mahali kuchungwa. Madhara ya hapo kwanza, ikichomwa miti, hata kwa watu wa mali, madhara moja ambayo inaletanga wakati wa jilali, sasa huwezi kupata pale ya kupumzika upate kivuli. Tena ya pili, hata nyasi yote inaweza fanya nini? Inaweza potea. Ya pili tena, sisi tunategemea kufence mali yetu na miti.
So tukimaliza miti ni kama nini, ina affect mingi sana, hata mvua yote nini inatupita.
Je, mamlaka ya utawala inafahamu lolote kuhusu kasumba hii? Na je, imechukua jukumu lipi katika kuisitisha? Nilipata kusema naye naibu wa chifu eneo la Badauri Roba Abudo, ambaye anakiri kuchoshwa na hulka hiyo ya wafugaji kuchoma msitu, kwani hata licha ya kupewa hamasa mara kadhaa wameamua kulipa sikio la nta. Anasema kuwa wafugaji hawa hawana sababu ya kimsingi kuchoma msitu, ila ni mapuuza ya umuhimu wa mazingira.
Tangu zamani, kwa sababu jamii yetu hapa Uri Hills, kwanza wakaaji wa Uri Hills kila mwaka wanasemanga wanamaliza kupe. So kila wakati baada ya wanahama wengine kutoka area zingine kufika, wakati wanaondoka wanachoma hiyo area ili kumaliza hiyo kupe, hiyo mnyama ambaye inasumbua hiyo mifugo. Ndio wanasema ati hiyo kitu wakati inakuwa mingi inaleta madhara kwa mifugo. Ndio tunasema kuna kitu kama FIFA ama nini yote. So hawa wamezoea kuchoma.
Anaeleza kuwa wanaohusika katika uchomaji wa msitu huo wanahatarisha maisha yao na maisha ya wengine. Kwa kuwa mtego wa panya unasa waliokwemo na wasiyekuwemo, mapuuza ya wafugaji hawa ya kuchoma msitu kiholela yana athari kwa wao binafsi na hata kwa mifugo wao, huku mwaka jana pekee takriban nyumba 11 zikiteketea katika eneo la Shankira, lokesheni hiyo hiyo, kutokana na moto uliopaniwa kuchoma kichaka.
Upepo hapo Uri Hills juu ni mingi, juu hakuna miti, unakuta upepo ni kali mno. Wakati wa sasa unajaribu kupanda miti inakuwa ngumu juu upepo inakuwa kali zaidi. Shida ya mchanga inakuwa loose, mchanga inaenda inaleta upepo, inakuwa na vumbi mingi. Wakati tena wakati unapanda utakuwa unakuta mimea ile unapanda, mavuno ile unapata inaenda kwenda inakuwa inaenda chini kila mwaka juu mchanga inazidi kupotea. Unakuta mifugo mara nyingine hata wanyama yanachomeka wakati sana sana wakati ya mvua, wakati yani baada ya mvua ikaanza kukauka, unakuta sasa fora wakati wanahama wanachoma, unakuta ile fora nyingine sasa wale wako hapo karibu, unakuta hiyo manyata yote inachomeka. Kama last year unakuta karibu punda 10 ilichomeka, ile inaita nini, mbuzi, alafu ndama ya ng'ombe pia ilichomeka yote. Alafu unakuta manyumba yote warepo manyata nyumba 10 na ngapi, hii manyata Shankira karibu nyumba 11 ilichomeka.
Roba akiapa kutosita kuwaonya wakazi wa eneo hili dhidi ya kuendeleza tabia hiyo na vilevile kuwachukulia hatua kali za kisheria watakaokaidi.
Hatutakuwa na nafasi kama hiyo sasa. Tutakuwa tutachukua hatua kutoka kwa sasa hii mwaka hii tutakuwa tutachukua hatua, mwenye anapatikana amechoma tutampeleka kwa ile mkono ya sheria. Juu sasa unakuta mtu kuchoma choma kila siku ameanza kuvuka mpaka na ameanza kuchukua sheria mkononi mwake, anaona kama hii yeye tu ndio yeye ndio anaweza fanya kila kitu, hataki kujua jirani yake. Wakati anaondoka mtu anaweka choma, anaweka moto, anaondoka. Anakuta wengine wamechomeka. So ni mtu kama hiyo anastahili kuwa na apewe adabu.
Na je, sheria ya utunzi ya mazingira imesemaje kuhusu uchomaji wa msitu? Eric Kabungu ambaye ni mkuu wa shirika la kulinda msitu KFS katika kaunti ya Marsabit ananiarifu kuwa uchomaji wa vichaka unafaa kufanywa kwa kufuata taratibu kutoka shirika hilo. Anatahadharisha kuhusu madhara ya uharibifu wa mazingira, mmomonyoko wa udongo kati ya mengine.
Uncontrolled burning of vegetation has various effects. One, it will make our environment degraded by exposing the soil to erosion, by cutting trees, no, by, sorry, by burning vegetation, we are going to interfere because vegetation is an habitat of animals. We have both the wild and the domesticated animals, and we have the microorganisms in the soils that plays a very important role in nutrient fixation. So I will wish to caution you that you follow the right procedure and ensure that you contact the right stakeholders when you want to carry out burning of vegetation within Marsabit County.
Kabungu vilevile amewaonya wanaojihusisha na hulka hiyo anayoitaja kuwa na madhara mengi kwa mazingira.
Akiahidi hatua za kisheria kuchukuliwa kwa yeyote atakayepuuza mamlaka hiyo.
Now, I would want also to caution, we still have individuals who destroy our environment. In one way, they cut trees, they burn charcoal. There are those who burn the vegetation without authority. We would like to caution you and also burn the environment. I will want to caution you that Kenya Forest Service, in collaboration with the Office of the County Commissioner, we are going to ensure that those who are going to cut trees without authority within Marsabit County will be dealt with as per the law, as per Kenya Forest Service Conservation and Management Act, in relation to the Kenyan Constitution.
Wanasema kuwa mazingira ni mali. Ni wakati murwa sasa kwa jamii kukumbatia utunzaji wa mazingira na kuchukua mazingira kwa dhamana kubwa wanavyodhamini mifugo wao. Makala ya Adui wa Mazingira. Jina langu ni Guyo Godana.